Oi. Ni vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa kama Vibe kama lote.
Naona tuna vibe. Au sio?
Mwanangu.
Unaizungumzia vipi siku ya leo?
Hii ni siku ya kufurahi, siku ya kupenda, kufanya kile kitu moyo wako unakipenda. Tunakipenda sana. Simba Day ni moja kati ya sherehe ambazo tunazipenda kwenye hii nchi. Kama mimi sina sikukuu zaidi ya Simba Day.
Watu wanatarajia kwamba siku itapooza kwa sababu msimu uliopita performance haikuwa nzuri.
Hiyo sio jadi yetu. Jadi yetu ni vibe muda wote, iwe ni baya ama jema tunalipokea. Lakini Mungu atatupa kizuri kwa wakati wetu.
Una matumaini na msimu huu?
Bila shaka.
Matumaini yanatoka wapi wakati sajili zinaonekana zimefanyika ni sajili changa hizi?
Hapana, kwenye mpira hakuna sajili changa wala vipi. Mpira unachezwa na matokeo yanapatikana dakika 90. Kwa hiyo haijalishi.
Haina noma. Bana, hii ni Simba Day, watu wana vibe, hawa ni mashabiki wa Simba.
Kamili kabisa.
Kama kawa.
Fresh sana.
Lishe vipi?
Kamili.
Bana, naona tuna vibe.
Vibe la kutosha.
Hii movement imetoka wapi?
Hii hapa ni Chuga baba.
Imetoka Chuga.
Chuga hiyo imesoma hapa da kwa Mkapa.
Yaani kutoka Chuga mpaka Dar.
Tumetoka juzi tumefika leo. Vibe ni nyingi njiani.
Uchovu ni wa kutosha. Kitu gani ambacho kimetuvuta hasa kutoka
Pia tukamsubiria mtani wetu hapa hapa tarehe 8, sio ubaya ubwela tu.
Kwa hiyo tupo Dar es Salaam mpaka tarehe 8.
Mpaka tarehe 8 ubaya ubwela.
Jamaa wamejipanga wale, hawatutishi.
Tu kamati ya wazee ile.
Kamati ya wazee.
Hapa kinua mgongo.
Kuna msemo wanasema mtoto halali na pesa na ngoma ya mtoto haikeshi.
Kinua mgongo tu.
Hapa kinua mgongo.
Goli moja tu napiga nne.
Hatuzikumbuki zile tano.
Ile imeshahusika.
Kitu gani ambacho kinatupa confidence ya kuamini kwamba msimu huu utakuwa poa tofauti na msimu uliopita?
Kwanza tumesajili kikosi bora, tumesajili wachezaji wapya, tumeondoa wasaliti, tumebaki na watu ambao wamenyooka.
Lakini tumeona watu kama kina Kibu wameonyesha wanaondoka afu wanarudi.
Ile ina shida. Kibu ni ile ni pepo tu, tunakemea inaondoka.
Wewe unatamani Kibu aendelee kupewa nafasi msimu ujao?
Atakuwepo na ataendelea kuwepo, akitaka kuondoka tunampa nafasi, lakini haondoki kama anavyotaka yeye.
Lakini keshaonesha nia ya kuondoka, hiyo haikuoneshi kama ni mtu ambaye tayari mapenzi kwenye timu ya Shapinduka.
Njururu, watu wamwage njururu.
Au sio?
Njururu tu lazima.
Wewe ni mchezaji gani ambaye una hamu sana ya kumuona na unaamini ataperform poa sana kwenye msimu huu?
Kiukweli mchezaji ambaye nilikuwa na hamu kuonana naye sidhani kama nitamkuta. Nampenda sana Mpanzu.
Mpanzu.
Mchezaji wangu bora Afrika.
Kwa kama atakuwepo naamini ndio mchezaji anaenda kudeliver zaidi msimu huu.
Yaani hata kama tumemkosa, lakini bado tunaamini viongozi watapambana tu, hata dirisha dogo tutampata tu. Mpanzu mgonga mchezaji yule.
Unahisi ni kitu gani ambacho uongozi pamoja na benchi la ufundi labda walikikosea msimu uliopita na msimu huu unaona kimefanyiwa uboreshaji kinaweza kuifanya Simba iachieve?
Ubaya ubwela.
Yaani slogan tu ya ubaya ubwela itafanya mshindi.
Ubwela, Watu wamerudi.
Yes.
Kusajili vijana, wachezaji wa umri wa kati, hilo ndio jambo kubwa ambalo wamelifanya, kwa sababu miaka yote Simba wamekuwa wakisajili wachezaji wakubwa kwa majina, sawa, kwa experience, lakini sio wachezaji ambao walikuwa wakizingatiwa kwenye swala zima la umri. Lakini kwa mwaka huu unaona Jean Charles Ahoua, Mukwala Steven, Mutale Joshua, SGR, ya sawa. Unaona mwenyewe unaweza kaniambia kwamba nini Simba wanahitaji. Hata makocha wote duniani ambao wana quality kubwa wanahitaji zaidi vijana wadogo wenye skills na uwezo wa kumuelewa mwalimu na kufanya vile ambavyo mwalimu anahitaji uwanjani. Kama ambavyo nimesema mwanzo, wachezaji wenye umri mdogo ndio wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu ambacho wewe unakitaka, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wasikivu, mara nyingi wanafanya kile mwalimu anataka. Mimi nakwambia ukweli, Simba hii watu wengi wanaweza kaibeza, lakini sisi mashabiki tunaojua mpira tunaamini mwaka huu Simba inafanya mambo makubwa sana. Naamini mchezaji wangu pendwa katika kikosi cha Simba mwaka huu, Jean Charles Ahoua, namba 10 bora kabisa, baada ya kumpoteza mtu wetu tuliyempenda sana, Magician, au sio bwana, Chama Clatous. Nafikiri amepata mbadala wake. Siwezi kusema katika ukubwa huo, lakini unaweza ukanielewa nini namaanisha.
Unaamini pengo la Chama litaonekana pale?
Hakika soka la Simba sasa hivi haliwezi kuweza kumtegemea mtu mmoja. Chama alikuwa akicheza, Simba alikuwa akicheza kumzunguka Chama. Sasa hivi Simba anaenda kucheza kuizunguka Simba. Sio, unaelewa? Kumzunguka mpinzani. Wachezaji wote watacheza kwa spirit moja bila kuamini kwamba mimi ni bora kuliko mwingine. Chama kama ulivyokuwa unajua, Chama hapa wewe aliacha kidogo.
Unaionaje nafasi ya Chama ule upande alioenda?
Mimi sio jukumu langu, lakini kiufundi unaweza kaona jinsi Yanga wanavyocheza football yao na Chama ni vitu viwili tofauti kabisa. Simba ni sehemu ambayo Chama nimekwambia ilikuwa naangalia
Angekuwepo Simba.
Of course anaweza nikasema Max Nzengeli. Max peke yake. Ukiniambia niongeze mwingine labda Pacome Zouzoua katika ubora wake. Pacome Zouzoua katika ubora wake. Azizi nadhani siwezi kusema sana kwa sababu tunaye Jean Charles Ahoua anafanana naye katika kucheza na kila kitu. Jean Charles Ahoua.
Shukrani sana brother.
Bwana anaitwa Morani, Koliti Morani Osargel Namsungo Sargel Papa, presenter mkali wa kitaa.
Shukrani. Ubaya ubwela.
Ubaya ubora, yaani kama kaa kama dawa, naambie,
Ubaya bwana, naona siku imefana. Ndio. Tumetokea wapi mpaka kufika hapa tulipo?
yaani nimetokea Kigamboni.
Umetokea Kigamboni. Ni kitu gani ambacho kimekuvuta zaidi katika siku ya leo?
Ukisema kitu gani? Vitu zaidi, kwa sababu mimi kwanza nimekuja kwa ajili ya Simba. Yaani Simba ndio imenileta hapa, alafu udani zingine zinakuja baadaye.
Ndio.
Umenielewa? Leo ni siku yetu ya kufurahi, leo ni siku yetu ya kujidai wana Simba. Kwa hiyo sisi ni Simba dawa na leo ndio siku yetu. Alafu sisi tumemaliza tiketi kabla ya siku 3 kabla, unanielewa?
Lakini wamesema tiketi zimelanguliwa, hazijauzwa zile.
Sasa nasikiza maneno ya watu. Kwanza na kuna supu. Sasa kama yaani kama iangalia foleni imeanzia kule mpaka hapa, tiketi gani ambayo tunaanguliwa?
Ni mchezaji gani ndani ya kikosi cha Simba ambaye una hamu ya kumuona leo?
Kwa leo wachezaji wote wapya nina hamu kuwaona kwa sababu timu yetu bosi wote wamesajili wachezaji wengi, wote wazuri. Kwa hiyo nina hamu kuona wachezaji wote na timu kwa ujumla, nina hamu kuona wachezaji wote.
Simba imepoteza wachezaji wengi sana msimu ulioisha na wengine ambao walikuwa tegemezi sana kwenye timu. Hiyo haikupi wasiwasi kuona kama itawafanya msubiri sana mpaka wachezaji kuja kupata chemistry na kuingia kwenye mfumo kufanya vizuri?
Kwa mpira walichofanya viongozi tunajenga timu yetu. Umenielewa? Mabadiliko lazima tukubali kwa sababu wachezaji wengi, wengine walikuwa mamluki, wengine walikuwa na jeuri, wengine walijiona kubwa zaidi ya timu. Lakini jina la Simba au Simba itabakia kuwa Simba. Kwa hiyo kusema kuna mabadiliko ni hapana, tunatengeneza. Yaani ninaamini kwa sababu wachezaji wa sasa ni wa umri ni mdogo, wako vizuri na kila mtu ana namba yake. Kwa hiyo ninaamini timu yetu inarudi kwa kishindo na itakuwa bora zaidi ya mwaka jana.
Kwa kauli hiyo mko tayari kusubiri timu ijengeke, kwa maana kwamba msimu huu hamtarajii kuachivu, mnasubiri timu ipate chemistry, labda mtarajie msimu mwingine utakaofuata, sio msimu huu.
Hapana, msimu huu tunapambana kwa sababu tuna wachezaji wazuri na tunaamini wachezaji wetu wana mioyo yote. Kwa hiyo tunapambana, hatusubiri msimu ujao, msimu huu watatuona utoporongo.
Viongozi wanasema wanajenga timu. Unapojenga timu usitarajie kuachivu kwa kipindi hiko, unasubiri. Nyinyi mashabiki mko tayari kusubiri viongozi wajenge timu?
Kama tumesubiri miaka 3 na leo tumejaa hapa, tutasubiri hata miaka 10 kwa sababu Simba iko kwenye moyo wetu na Simba damu yetu.
Kwa mantikio hakuna mnachowadai viongozi na benchi la ufundi katika msimu unaokuja.
Hakuna tunachowadai. Tunawadai wachezaji watuone tulivyojaa, watuone tunavyoipenda timu yetu. Kwa hiyo wachezaji ndio wana deni yetu na sisi, sio viongozi.
Kuna mashabiki ambao nadhani wamehofia kuja uwanjani kutokana na performance ya timu ya msimu uliopita na sajili zilizofanyika sio za kutisha, kwa maana wamesajiliwa wachezaji ambao hawana majina sana kwenye soka la Afrika. Unaweza ukamwambia kitu gani shabiki wa namna hiyo ambaye ameshindwa kufika uwanjani?
Kwanza tofautisha mashabiki. Kuna washabiki wanaojua mpira, kuna mashabiki wa mimi Simba, mimi Simba, tofautisha. Shabiki mwenyewe anajua mpira, shabiki mwenye mapenzi ya Simba, mwenye mapenzi ya Simba ndio sisi tunaotuona tumezunguka hapa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mashabiki wa Simba ndio sisi na mashabiki wale wanaingia wanatoka wako nyumbani, lakini mashabiki wa Simba ndio kama hapo unaona tumechafua. Umeona? Nguvu moja, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ukawe na siku njema dada.